PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe. Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.
Ukifuatilia kazi zako Matonya, unaweza kukuta kwamba hii kazi iliyopita, kazi mpya ambayo imetoka kabla ya tamasha hili, ina maana kutakuwa na back to back ambazo zitafuatana au ndio utambulisho tawala?
Mimi nitapiga mawe mzee wangu hapa. Nitapiga mawe kama bati yako mbovu mzee, badilisha bati. Nitapiga mawe ile mbaya. Yaani kama bati zitakuwa mbovu mzee wangu, muda wowote utaporomokewa. Piga mawe kweli. Time hii ya kazi, kazi, kazi. Piga kazi ile mbaya yani.
Tuhamie sehemu nyingine. Sikusikii sana kwenye kolabo, sikusikii sana kama akitajwa Diamond, Alikiba kwenye mazungumzo. Kwa nini? Wakati nikiona naona, nikisikia Alikiba, nikisikia Matonya, nikisikia Diamond, naona hii ni level moja, lakini sikusikii ukitajwa.
Yes, ni kwa sababu Matonya amekuwa amejiiba sana upande wa pili, kama ninavyokuambia, sikuwa sana kwenye muziki, alafu sikuwa sana nyumbani Tanzania, kama kumbukumbu yako iko vizuri. Kwa hiyo unajua watu wamenifahamu kwenye muziki, watu wananihitaji kwenye muziki, sio kwenye biashara. Kwa hiyo kwenye biashara na watu wengi pia wananitaja, lakini kwa sababu haihusiani na mambo ya huku, kwa hiyo huku hamwezi kunisikia. Lakini kwa sasa hivi nataka nichukue akili zao, nichukue fikra zao, niwapeleke kwenye burudani za viwango vya juu sana. Nataka niwapeleke kwenye viwango vya juu zaidi. Piga ma melody ya juu zaidi. Fantastic.
Ulikuwa nje. Niambie experience yako nje na hapa Bongo kwa muda mrefu.
Experience kwa haraka, tunahitaji kupata utajiri wa pesa, lakini utajiri wa watu pia tunahitaji sana tuupate, kwa sababu mimi naamini kabisa huwezi kuwa na mali au huwezi kuwa na nini bila kuwa na watu, connection. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maisha, connection ni jambo la msingi sana, kwa sababu kuna ufunguzi wa mambo mengi mimi nilikuwa siyajui, umeelewa. Nyumbani najua kukutana na watu hapa hapa, lakini nikitoka nakutana na watu wengi mataifa tofauti. Huyu ananiambia hili, huyu ananiambia hili. Kwa hiyo ile lenyewe wananipa utajiri mkubwa sana kichwani, wananipa utajiri mkubwa sana wa watu kabla ya pesa haijaingia, lakini naheshimu sana rasilimali watu.
Mtu yoyote ukiniambia umekaa nje muda mrefu, na sisi tunajua ulikuwa nje. Nje nini kilitokea kikubwa?
Mimi na mipango na project zangu kule, na mipango yangu ya hapa na pale, japo sio rasmi kuieleza, lakini nakuaga sana Nairobi, lakini nakuwa sana London, Birmingham, na familia pia pale, lakini
Una familia, una mke, parking inaruhusu?
Na mtoto, sina mke, lakini ni nyumbani kama unavyojua Dar es Salaam, lakini nina mji Tanga, lakini Lushoto nina, kwa hiyo nina mizunguko mirefu sana, lakini ndio nilivyojipangia, sisemei kwa ubaya, lakini nimejipangia. Napenda sana kujituma, kujihangaisha, sababu najua bado kijana, kesho itafika time nitakuwa siwezi hata kutoka kwenda dukani. Kwa hiyo sasa hivi time inaruhusu, lazima nijihangaishe. Angalia MJ Record, Marco Chali pale, unamwangalia, hao ni watu ambao wanahitaji, inafaa tukae siku tuna, haitoshi kwa maneno, inatakiwa tukae tuwape heshima zao kama inavyotakiwa. Maneno haya kusema bana kiboko yule kiboko, bado wako hai hao. Tuna uwezo, labda rest in peace kaka yetu kipenzi naye Roy ambaye alinitengenezea Vaireti hayupo, lakini wako watu sasa hivi wako hai, tunaweza tukawaongelea hivi, lakini tusiwaongelee kwa maneno. BASATA zipo, sijui wapi wapo watu, umeelewa? Walezi wa muziki wapo. Hawa watu wanahitajiwa wafanyiwe kitu. Hawa watu ni watu muhimu. Hivi ni vioo kwenye sanaa yetu ya Bongo Flava. Huwezi kutaja Bongo Flava bila hawa watu.
Ukisikia rekodi ya Violet unapopita hizi rekodi kama Violet zinapigwa mtaani, unapata feeling gani?
Feeling ilikuja mpaka imeniingia mpaka nimeizoea. Kwa hiyo sipati tena zaidi ya faraja tu, kwa sababu Violet ni kitu ambacho kimefanyika. Ukienda Marekani unaona Snoop Doggy Dogg mwenyewe ame appreciate, akarudia ile beat na mshikaji wake wakafanya collab kubwa sana na waka appreciate kwamba hii kazi watu wanajua, wanaojua, lakini wasiojua basi watajua hapa kupitia tinga letu hili.
Watu wanajua hii.
Kwa hiyo watu watajua, watu wanajua, na hizi taarifa zilikuwa nzuri, zilipendeza sana taifa. Kwa hiyo imeonyesha ukubwa wa Tanzania. Yeah.
Tuzungumze kazi yako. Nimeona Christian Bella ndani.
Sio kazi, imekuwa kama zawadi, kwa sababu kazi imekuwa na ukubwa sana, imekuwa na hamasa kubwa sana mtaani, kwa marafiki, ndani ya nchi na nje. Kwa hiyo imekuwa kolabo ambayo haizungumziki, kolabo tulivu, melody tulivu, chakula fulani baridi, umeelewa? Kwa hiyo tumeamua tuwape kazi. Kwa hiyo ndio time yangu ya kuwapa kazi, na nitawapa kazi ile mbaya.
Kwa nini msichague Christian Bella?
Ni fundi mwenzangu.
Wewe unajilinganisha na nani Bongo?
Kila mmoja ana test yake, kila mmoja alingani na mwenzake, lakini kuna mafundi wakiamua watoke mbele na basi mimi
Ukisema mafundi Tanzania,
na Christian Bella huwezi kutukosa pale ndani. Kwa hiyo tuko wengi, lakini kwa sababu tumezungumzia kolabo yetu, kwa hiyo mimi na Bella huwezi kutukosa kwenye, umeelewa?
wewe ni mkubwa sana, brand yako ni kubwa sana. Nikitaja wasanii 10 Tanzania ambao hata ukidondosha leo sindano, yani mziki mpya leo unatikisa industry. Watu wengi wakifika muda fulani wanasema nataka kufanya kitu fulani, kwamba labda tamasha au nini, kuwashukuru mashabiki kwamba mimi nimefika ukubwa huu, lazima nionyeshe kwamba brand yangu iko hapa. Una mpango gani wowote?
Ya, na mpango mkubwa. Kwanza tuna tamasha kubwa sana ambalo tunaliandaa, lakini itakuwa linashiriki mikoa minne kama sio mitano. Kwanza tutakwenda nyumbani Tanga, kwa sababu ndiko Matonya alipotokea pale, alipolelewa na kupata baraka zote, alafu Tanzania na dunia ndo ikamjua. Kwa hiyo tutakuwa pale kwa ajili ya kuzungumza vitu kadhaa, maonyesho ya nyumbani Amboni pale, mapango, kuona pango la Amboni la kubwa gani, watu wanaweza kupotea wakatokea wapi, mahospitali yetu zamani na leo. Kuna vitu vingi tutaongea, Matonya shule, umeelewa, kuna mitaa, michezo ambayo tumecheza pale Tanga, draft nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuwa vyote kwa siku moja. Kwa hiyo tamasha litapigwa siku ya pili. Alafu kutoka hapo tutakuwa Mwanza, alafu badala ya Mwanza tutakuwa Arusha, alafu Arusha tutachagua kama ni Zanzibar, alafu tuje tufunge kwenye kitovu changu Dar es Salaam.
Umeshaweka tarehe rasmi au bado kuna vitu unaweka chini, viko chini kwa chini?
Tayari wameshapanga vitu vingi, lakini tunasubiria vikao vya mwisho, na nafikiria sio muda mrefu kwa sababu ni tamasha kubwa kidogo, kwa hiyo litaletewa majibu, watu watapata tarehe rasmi. Yeah.
Na kuna wasanii ambao wanatajwa kushiriki Tanzania au nje ya Tanzania?
Yeah, obvious lazima. Obvious lazima kwa sababu
Kuna watu ambao wamecontact kutoka nje?
kabisa. Kwa hiyo kazi hii tunafanya kwa umoja wetu. Nikisema peke yangu mimi siwezi, nitakuwa ni mbinafsi sana. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo peke yangu sitaweza, lakini kwa pamoja tutaweza. Kwa hiyo nitakuwa na marafiki zangu kadhaa wa ndani na nje. Yeah.
Ukitaja rafiki yako wa karibu sana kwenye mziki ambaye hawezi kukosekana, unafikiri ni nani?
Nitakuwa mbaguzi kwa sababu mimi niko sasa kwenye industry karibia miaka 20, miaka 18. Kwa hiyo nikisema mmoja uone hapo nitakuwa ni mbaguzi mkubwa sana. Nina marafiki wanaweza wakajaa hapa na Morogoro au kutoka hapa mpaka Tanga, ambao nikiwapanga mmoja mmoja wengi sana. Kwa hiyo tutaangalia nafasi ya mtu, tutaangalia uwezekano, tutaangalia vigezo. Huyu ana nafasi, kwa sababu kuna wengine watakuwa wako booked, huwezi kumzuia mtu. Kwa hiyo wako ambao nitawatamani nitawakosa, lakini wale ambao watakuwa free watajoin na mimi.
Kuna kitu mimi nimemaliza na umchizi, kwa sababu mimi nikiendelea nitakula time na mimi nina time kule. Mimi unamjua maneno ni mengi. Naweza tukafanya interview labda saa zima.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe. Unaona hapa kwenye hapa. Yaani haitoki vizuri.